Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza mwanadada anaitwa Feza Kessy. Feza Kessy bwana ameelezea vitu vizito kidogo kwa namna moja au nyingine, naweza kusema hivyo. Kwanza kabisa amefanya interview kadhaa, na moja kati ya interview ambazo amezifanya Feza Kessy ni hii hapa ambayo alifanya pale Clouds Media Group, ambapo amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea baina yake yeye na HARMONIZE, yeye kutokea katika video ya HARMONIZE, na pia vile vile yeye kuonekana akiwa na RAYVANNY studio, na pia usiku ule ule katika show ya Marioo pale Mlimani City tukamwona akiwa ameenda na RAYVANNY kama date usiku ule. Sasa kwa mujibu wa yeye Feza Kessy, kwanza kabisa amedai kwamba hakuna bifu kati ya wawili hawa, yani hakuna bifu kati ya RAYVANNY na HARMONIZE. Hiyo ni kwa mujibu wa Feza Kessy. Sasa kuna mtu hapa amesema kwamba hivi ulishawahi kufikiria kuwa hawa wasanii wanaoonekana wanabifu ama kutoelewana, bifu zao zote huishia mitandaoni na mbele ya kamera? Sasa kama hujui hicho kitu, iko hivyo. Kwa asilimia kubwa hawa wasanii hawana bifu kabisa, ila ni mashabiki ndio wanawagombanisha. Sasa leo katika kipindi cha Clouds XXL pale Clouds FM ni kwamba Feza Kessy amefichua siri hiyo moja kuhusiana na HARMONIZE pamoja na RAYVANNY. Feza amesema kwamba ana ukaribu na HARMONIZE, lakini pia vile vile ana ukaribu na RAYVANNY, na vyote vinavyoendelea mitandaoni akiona kwenye maisha ya hajaviona katika maisha ya kawaida. Feza ameeleza kwamba kwa muda ambao amekaa nao hakuna hata mmoja aliyewahi kumwongelea mwenzie vibaya, hivyo kwake haoni kama kuna bifu kati yao kwenye maisha ya kawaida. Niko hapa najiuliza tu, usikute hata Alikiba akiishiwa luku usiku nyumbani kwake anampigiaga simu Diamond kumuomba teni ya chapu. So hayo ni maoni ya moja kati ya wadau ambao wamezungumzia hiyo issue ya Feza Kessy alivyosema kwamba hawa wawili yani RAYVANNY na HARMONIZE hawana bifu, lakini huku mitandaoni tunaona wakiwa wanatupiana maneno na kutoboleana siri, kuaibishana na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukiachana na hilo pia ni kwamba tukicheki hapa upande mwingine ni kwamba Feza Kessy bwana aliulizwa swali la kama la kizushi hivi kwa namna moja au nyingine. Akaambiwa kwamba kati ya chui na tembo utamchagua nani, ambapo yeye mwenyewe Feza Kessy akadai kwamba yeye atamchagua tembo, kitu ambacho watu wameelewa kabisa kwamba kati ya RAYVANNY na HARMONIZE yeye anamkubali nani, kwa sababu nafahamu kwamba HARMONIZE ndiye anajiita tembo na RAYVANNY anajiita chui. Sasa kwa mujibu wa swali hili aliloulizwa Feza Kessy kwamba kati ya chui na tembo unamchagua nani, akasema kwamba yeye anamchagua tembo. Moja kwa moja watu wakawa wamesha conclude kwamba hapa bwana binti inaonekana kwamba amependezwa au amevutiwa zaidi na HARMONIZE tofauti na vile alivyovutiwa na RAYVANNY. So Feza Kessy amedai kwamba yeye atamchagua tembo, ambapo hiyo nayo pia imekuwa ni headline bonge moja la story huko mitandaoni, ni kwamba watu wamelibeba hilo juu juu. Kwa mfano hapo kuna page wameandika hapa kwamba bwana wameandika kwamba nikipewa nafasi ya kuchagua kati ya HARMONIZE na RAYVANNY nani nikimbie naye, basi nitakimbia na HARMONIZE sababu ni mtu wa mazoezi na atafurahia mbio. Feza Kessy ana mbinu nyie, ukute ameshatafuta balance kama alivyotafuta kwa HARMONIZE, kaona bora amchague HARMONIZE. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amepost akasema kwamba kiukweli sijapenda Feza Kessy ameamua kutumia mbinu na kumkataa RAYVANNY. Haya bwana, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, sasa kwa nini huyu binti amejibu swali kama hili? Maana yake ilikuwa nini hasa? Okay, haya tucheki comment sasa hapa za wadau kutoka wa Tanzania bwana, wabongo hawana dogo. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo wameamua wavizungumzie pia huko mitandaoni. Jamaa amesema, kuna mtu amesema bwana, ni mbio gani hizo ambazo huyu bibi anazizungumzia? Kuna mtu hapa anaitwa Melosa Andrew anasema kwamba mtu hata six pack hana, hafanyi mazoezi, kutwa anaficha kitovu chake kama nyanya chungu wa nini sasa? Haya, huyu nadhani hapa anamzungumzia RAYVANNY kwamba RAYVANNY bwana afanyi mazoezi, ana kitambi na anaficha kitovu kama nyanya chungu. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Liz Mane OG anasema kwamba kiukweli hapa wanazungumzia mbio gani hizo? Mbona mimi sijawaelewa vizuri? Kuna mtu anasema kwamba kwa sababu tembo anajichunga, chui anafugwa bado, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba shida yako wewe Umpende HARMONIZE, kila mtu na choice yake. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba ila Hamo anaona okay, kuna vitu hapa siwezi kuvizungumza. Kuna mtu mwingine amesema kwamba hii ni pisi ya wauni, imeelewa mkonga wa tembo, acha ujinga kabisa. Kuna mtu amesema kwamba mimi sijawahi kumuona chui kaka, kifua kikiwa wazi kama wasanii wengine. Umeona bwana, hao ni wadada wamekuja kucomment huku wanasema kwamba hawajawahi kumuona RAYVANNY akiwa kifua wazi kama wasanii wengine. Sasa okay, wabongo wana visa bwana, anakuambia kwamba hawajawahi kumuona RAYVANNY kifua wazi kama wasanii wengine. Haya, tucheki hapa, kuna issue nyingine ambayo imetrend pia ni kuhusiana na swala zima la bango. Lile bango la HARMONIZE bwana, HARMONIZE bwana kaamua kuongeza bango lingine. Baada ya kuweka bango Kinondoni, kuna bango lingine tena bwana sehemu nyingine HARMONIZE ameamua kwenda kulitundika, ambalo na lenyewe bwana lina ujumbe ule ule kwamba single again, na ile ile picha ambayo tumeiona pale Kinondoni ndio hiyo hiyo tena tumeiona katika hilo bango lingine. Kwa hiyo kuna mabango kadhaa nadhani yatakuja kwa ajili ya swala hilo hilo. Hii inavyoonekana ni project. Kama watu wanadhania kwamba HARMONIZE amefanya hivyo kwa ajili tu ya kiki from nowhere au tu ameamua tu ajitangaze kwamba yuko single ili apate wasichana au vipi, basi wajue kwamba hapo wamepotea au wamekosea kwa namna moja au nyingine. Hii bwana ni project bila shaka, na hii project inahusiana kabisa na mambo ya Valentine Day, yani mambo ya siku ya wapendanao tarehe 14. Nadhani HARMONIZE ana jambo lake. Sasa tukicheki hapa kuna watu wamekuja wamesema kwamba bwana, mabango ya HARMONIZE yapigwe marufuku kwa sababu mpaka sasa hivi yameanza kusambaa kila mahali na hatujui ujumbe ule aliouandika anamaanisha nini. Inabidi afafanue au mabango yapigwe marufuku. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kwa taarifa yako sasa, kaweka bango kama hilo kwa mwaka mzima, kuweka bango kama hilo kwa mwaka mzima ni milioni 10,050 unazoongwa. Okay, huyu amekuja kumkandia mwenzie hapa, wabongo hao. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kama analipia hayo mabango serikali, na serikali pia inapata kodi, what's the problem? Huyu amekuja kuuliza hivyo. Huyu anaitwa Meldino 007. Kuna mtu hapa anaitwa Sebuge Junior anasema kwamba kwani analipia kodi ya bango hadi yapigwe, kwani alipii kodi ya bango mpaka yapigwe marufuku? Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Tifa 876 amesema kwamba si analipia pesa zake mwenyewe, tatizo ni nini? Kama hutaki kuangalia badilisha njia, pita sehemu nyingine ambapo mabango yake hayapo. Kuna mtu hapa anaitwa Prim Kim 1755 anasema kwamba jiji limeshachukua chake. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yani uongozi wa jiji mpaka mabango yamepanda pale, ujue kabisa kwamba uongozi umeshachukua zile tozo za gharama ya kupandisha mabango kama yale. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo hali ilivyo. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.